Mume wako ana mke mwingine huko.
Ati unasema nini?
Ana mke mwingine huko.
Kwenda huko.
Akiwa huko anaweza fanya tendo la ndoa. Akifika kwako nothing doing. Hakuna. Hata ufanye nini? Hakuna.
Hey!
Umekataa kusimama. Lakini akiwa huko ako sawa. Ako sawa, akiwa huko ako sawa.
Allah. Allah.
Akirudi tu kwako, kumaanisha ndani ya akili yake roho anazungumza naye kwamba jamani, niko na familia, niko na mke. Tena utakuja ulize pastor.
Yes.
Hata akikuja kwangu hiyo kitu
Yeah.
What?
Ama kama iko anakulalia huko mwisho.
How are you guys? Welcome back. This is Dawoh KE. I hope you are doing good. Na leo nimewaletea Pastor Mgogo episode 6 au vipi? So let's enjoy.
Mume wako ana mke mwingine huko.
Ati unasema nini?
Ana mke mwingine huko.
Kwenda huko.
Akiwa huko anaweza fanya tendo la ndoa. Akifika kwako nothing doing. Hakuna. Hata ufanye nini? Hakuna.
Hey!
Umekataa kusimama. Lakini akiwa huko ako sawa. Ako sawa, akiwa huko ako sawa.
Allah. Allah.
Akirudi tu kwako, kumaanisha ndani ya akili yake roho anazungumza naye kwamba jamani, niko na familia, niko na mke. Tena utakuja ulize pastor.
Yes.
Hata akikuja kwangu hiyo kitu
Yeah.
What?
Kuna. Ama kama iko anakulalia huko mwisho. Hata ujaribu kumshika atakwambia hey!
Allah.
Wachana na mimi. Mpaka ukajiuliza basi kwa nini ulikuja? We cheka. We cheka, na kuna watu wana shida kubwa kubwa hapa. We unacheka, yako ni ndogo. Yako ni umenyimwa pesa ya kutengeza nywele.
Nakupata. Na nakuona hapo, nimekuona.
Jamani, tungekuwa na ile dedication watu wa giza wako nayo.
Oh my God.
Mganga amemwambia ndio hii kitu ifanye. Hakikisha kila mwezi tarehe fulani, saa fulani umefanya nini? Umefika hapa. So wanatembelea mganga, hawakosi. Hata kama anafanya kazi wapi, atachukua leave.
Chai.
Na ataambiwa ufike hapa saa 8 usiku.
Can you go straight to the point?
Na kula nenda ni msituni. Hawaogopi.
Yeah.
We Mungu anasema tu njoo tu Sabato tuombe nawe. Aki ni ngumu. Watu hawa hawalali.
What did you just say?
Sababu anajua kile ambacho amekishika, amekishika na dawa, si ndio? Anajua tu hii nguvu ya dawa ikiisha, yule mwanaume anafanya nini? Anaponyoka. Dawa lazima aongeze nguvu kila mwezi.
You think it's a fun?
Na wewe uko na Mungu wa mbinguni.
Hii Kenya ni Kenya gani?
Umekaa tu, mimi siamini uganga. Ukiamini ndio inakufanyikia.
You are a big liar.
So wewe endelea kukaa hapa unasema hakuna uganga. Hata shetani akikupa mume wa mtu, nakwambia haitadumu. Unanipata wewe ambaye unaishi na mume wa mtu?
No, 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 no.
Nisikize vizuri.
Usijibizane na mimi, umesikia?
Utoke hapa ukijua hicho unachokishikilia sio cha. Sio cha.
Ala. Hii mtu jua kali ya wapi?
Elewa. Huku Kenya tunasema kieleweke.
Sema kimeumana.
Hicho unachokishikilia hakitadumu.
Usinipandishe hasira.
Kishike tu na dawa.
What?
Lakini hakitadumu. Siku Mungu atakuamkia kama mlevi.
Oh my God.
Atakapokuamkia kutoka kwa usingizi kama nani? Shaona mlevi akiamka kutoka usingizini? Wacha siku Mungu atakuamkia hivyo. Utajua hicho unacho sio cha.
Allah.
Hata wale wanaishi na masponsor, sponsor huokoka.
What? What did you say?
Nisikize vizuri. Sponsor hufanya nini? Huokoka. Utawachwa kwa mataa, atarudi kwake.
Do you know who you're talking to?
Amukusikia ama iko waingia. Ndio shetani ya kuweze, lazima atakukosesha amani.
Oh my God.
Tuko tubinti utafikiri kapepo.
No, we're not. Don't do that. Don't say that. Don't put that message out.
Hakatuli.
Hiyo ni ukweli.
Kila kijana kana mchuna utafikiri kadi ya umoja.
Yaani kila mahali yeye ni kuchuna kushoto, ni kuchuna kulia. Kila ATM aliyoipata yeye ni kukomba, haliziki. Amewapanga vijana. What? Amewapanga vijana bila kufahamiana na suruali zao. Jamaa nafikiri anamwambia baby ni wewe. Mpe mtihani, mwambie kama ni mimi, simu yangu imezima charge, naomba ya kwako hii.
Ulisikia wapi?
Nitumie kwa sababu anyway, kwa sababu ni mimi, kwa hiyo haina. Vijana hawafahamiani. Wamepanga foleni, anajua jinsi ya kuwapanga. Hawaonani ingawa wako 50 kidogo. Amewapanga vijana hawaelewani. Yaani kila mmoja anachakalika, huyu anatunza, huyu anafanyaje. Anaweza kawaomba pesa za kusukia 10, wote wakatoa.
Allah.
Akasuka za mtu mmoja. Hao wengine wanaambulia picha. Baby.
Who did this to us? God have mercy upon us.
Hivyo ndio kumekuwa guys, thank you very much for always supporting your boy. So sina mengi ya kusema leo. Leo ni time ya kubig up Mbogi, but I hope hii video umeenjoy. So I think this was the last part cause mlikuwa mmeulizia mkawambia niwalete hadi part 6, na hivyo ndio nimefanya. Hii ndio ilikuwa part ya 6. So I think mumeenjoy from part 1 up to part 6. So from tomorrow tunaanza kuleta JMO alafu na ya siasa au vipi? So pia kama unataka tukuletee part 7 ya hii vida, unaweza drop your request pale comment section, ama unipate WhatsApp uniambie ni kudropie part 7 na itakama, au sio? So comment section inasema ni drop ya JMO alafu niongezea politics kiasi tukisonganga hiyo design au vipi? So leo acha ni big up Mbogi, naanza na jamaa anaitwa kama Frank. Frank nimekucheki, alafu kuna Peter pia we nimekucheki sana, alafu kuna Franco, alafu kuna Ivan Chelsea, kuna Frank the Danger pia nimekucheki au vipi? Big up sana. Alafu kuna Flavia, alafu kuna Vivian, kuna Ivy, kuna Shali, kuna nani mwingine huyu kabla sijasahau, kuna nani, kuna Franco. Unajua kuna Frank na kuna Franco, hawa jamaa huwa wananiconfuse kiasi. Alafu kuna Peter Ngui nimekukumbuka. So tomorrow nitarejea the same time same place. Alafu thank you very much for those who are supporting me to my other channel inaitwa Mr. Da. Thank you very much, nifikisheni thao, nitashukuru sana, sio vipi? So kesho mi nitarejea na vida mpya. So kati ya JMO na hii ya siasa, sijui mnaona gani ianze. I think nitailetea. Alafu nimeona request wanasema nisisahau kudrop video of the week. I think nitafanya juu chini nilete, au sio? Thank you very much, tupatane kesho, but remember to subscribe, like, share the link and turn on the notification bell, ndio tusonge pamoja, au sio? Thank you very much, tupatane kesho inshallah, but remember to tell me what you want. Goodbye.